Hii zimeelekezwa kwenye taasisi yetu ya jiolojia na utafiti wa madini GST, ambapo tutakwenda kujenga maabara kubwa ya kisasa pale mkoani Dodoma, lakini halikadhalika tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Geita, na pia tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Chunya.
Jopo la shirika la utangazaji Tanzania TBC akiwemo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Stephen Kagaigai pamoja na mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba Chacha wameongoza jopo hilo katika wilaya ya Ngara kutafiti usikivu wa mawimbi ya TBC Taifa kupitia masafa ya 87.70 MHz. Aidha, Simamia TV imeambatana na jopo hilo katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya mipakani na kushuhudia usikivu wa hali ya juu wilayani humo. Hata hivyo, shirika hilo limejipanga kuongeza mitambo mipya na ya kisasa katika mlima Shunga kwa ajili ya kuongeza usikivu katika wilaya ya Ngara na maeneo jirani.
Mama, mimi naitwa Steven Kagaigai. Steven Kagaigai.
Huwa nakusikia lakini sijakuona live.
Ah. Niko na timu ya shirika la utangazaji la taifa TBC.
Karibu.
Niko na mkurugenzi mkuu wa TBC ambaye yupo lakini anakuja. Lakini niko na mkuu wa kanda ya Ziwa.
Mkurugenzi wa TBC.
Bwana Injinia Makule anakaa Mwanza. Niko na mkurugenzi wa masuala ya utawala bwana kuchukua taarifa na wengine. Kwa sisi tunatembelea mipaka kwa ajili ya kusikia TBC inasikikaje. Hivi tunapokuja magari yote yametuni TBC ili kuona usikivu uko kiasi gani kwenye maeneo ya mipakani. Kwa tuliwahi mara nyingi maeneo mengi ya mipakani yamekuwa yanaingiliwa na matangazo ya redio za nchi jirani. Ilikuwa Makete kule, ilikuwa Ileje, wale wako jirani na Malawi, wako jirani na Zambia. Tulipoenda kule tulishuhudia, ingawa inapungua kwa sababu TBC inafanya kazi sasa ya uwekezaji ili kuhakikisha kwamba TBC inasikika kusudi wananchi wasikie zaidi matangazo ya nje ya nchi, wasikie zaidi matangazo ya ndani ya nchi. Nia kubwa ni wajue serikali yao inafanya nini na wananchi mnafanya nini. Wewe kama kiongozi wa serikali kwenye tarafa hii, kuna mambo ambayo unajua ukitoka hapa mengine utasikika si ajabu kwenye TBC kuliko kusikiliza matangazo ya Burundi. Sasa unasikia matangazo ya TBC. Kwa hiyo tunafanya hii kwa ajili ya kuboresha. Usikivu tumeshautengeneza kwa kiwango kikubwa sana. Tuko karibia 92%. Tunaelekea kufikia 100%. Kwa muda wote tumetembea na magari, tumefungulia redio ya TBC, unaisikia kabisa TBC tangu tumetoka Ngara wilayani kule mpaka hapa. Kwenye gari yangu mimi sijasikia kama kuna mkwaruzo hata kama nusu.
Tumesikia mpaka hapo.
Sijajua wewe mwenyewe wewe kwenye redio yako unapofungulia.
Sijui nyumbani huko mnaipata?
Tunapofungulia redio tunaipata, sema kitu ambacho naweza nikakiri. Mimi mara nyingi huwa napendaga kukaa pale
Okay.
Mpaka hapa inasikia.
hapo hapo beli ya pale TRA, kuna vijana wanapendaga kukaa nao pale, tunapiga piga story.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi huwa wanawekaga TBC tunaisikiliza.
Sawa sawa.
Na mimi
Asante sana.
Ah, okay.
TBC huwa naisikiliziaga pale pale.
Okay. Kwa hiyo ina maana hata Burundi wanaisikia TBC kwa hapa Musagamba.
Huku wanaisikia pale na nani sehemu za mwanzo mwanzo hapo vijiji vya mwanzo mwanzo.
Sasa pamoja na aliyokueleza mwenyekiti, tuna mpango actually katika mwaka huu tunauendea wa fedha na mipango imeshaanza tayari. Kuna mlima hapa kwenu unaitwaje?
Mlima Shunga.
Shungwa. Shunga.
Shunga. Sasa ule ndio uko
Shunga soko Rulenge.
Nyakiziba, kijiji cha Nyakiziba.
Kule kutoa tulikuwa tunaenda Rusumo.
ndio uko pointi ya juu kabisa. Tukiweka pale tutasikika kote huko, hata mtu aliye mabondeni wapi.
Kote atasikika, atapata.
Yeah.
Utasikia itakuwa vizuri sana.
Karibuni sana.
Asante.
Huwa mnamuona kwenye TV ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na mimi naitwa Steve Kagaigai. Mimi sionekani kwenye TV lakini kwa tuko na timu ya TBC.
Ni mwenyekiti wa bodi yetu, lakini alikuwa katibu wa bunge, baadaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Yeah.
Kwa hiyo tunazunguka sisi kuangalia usikivu. Tumeanzia maeneo mengi kuanzia Kigoma huko wapi, kwa hiyo leo tuko hapa tunaangalia usikivu wa redio yetu, lakini kuna mtu katutonya kwamba huwa mnatufuatilia
Sana.
kwamba eneo hili hapa mara nyingi huwa mnatusikiliza.
Tunapata hata hapo ofisini tunapata
Hata ofisini eh?
Safi sana, safi sana.
Okay. Kwa hiyo boda ni sio mbali kutokea hapa eh?
Ni hapa kilomita 1.8. Unaingia kupata.
Pale pale bondeni pale bado ni kwetu.
Hapo kwetu ile nyumba kule ndo.
Zile za kule za Burundi.
Burundi.
I see.
Bwana Kagwebe.
Nyakubahwa. Nimeweza.
Kupata kujiridhisha sasa usikivu uko kiasi gani na nini, kwa sababu tumewekeza maeneo mengi sasa hivi. Kwa hiyo tunataka watu baada ya kusikiliza redio za Burundi wasikie na redio yetu
Sahihi. Cha nyumbani. Chetu.
chetu.
Ni kweli.
Lakini kama unavyojua TBC ni chombo cha wananchi, ni chombo cha wananchi ambacho wananchi wenyewe inabidi wakifaidi kwa maana ya kupata sasa taarifa zinazotolewa na chombo chao.
Of course, ni kweli.
Lakini katika hayo inafanya wanajua serikali yao inafanya nini, maendeleo yanayoendelea, shughuli zinazofanyika maeneo mbalimbali ya nchi, wengine kwenye Mbeya, Shinyanga na mikoa mbalimbali. Kwa ni vizuri na watu wa Ngara wakashare hayo yanayofanyika pia na kule. Kwa sababu ni jambo kubwa tunalofanya. Pia na tunapopita kama hapa tunaona mnaofanya kazi, tunaona na mpaka wetu ukoje.
Sahihi kabisa. Ndio.
Sisi kama chombo cha umma cha utangazaji natusaidia.
Ya, inasaidia sana. Kuna watu wako huko katikati hawajui mpakani kunafanyika shughuli gani. Sasa kwamba karibu.
Sasa labda tukuulize swali dogo kwa upande wa usikivu wa TBC, wewe kwa sababu uko hapa mpakani, maana tulikuwa tunaambiwa saa nyingine redio za Burundi zinasikika zaidi, kumbe kuna TBC, lakini wewe unasikika pia.
Sina hii inasikika. Inasikika. Sioni tatizo. Niko vizuri.
Basi angalau ni jibu zuri. Nataka kujua TBC inasikika.
Okay.
Lakini yote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ambayo kwa kweli ni ya kwao. Maana TBC ni ya wananchi.
Safi sana, safi sana.
Tofauti na vyombo vingine vya watu binafsi, sisi hii ni chombo cha wananchi na Wanangara ni sehemu ya hiki chombo.
Ni chombo cha wananchi.
Kwa hiyo Wanangara wana sababu ya kufurahi kabisa wanaposikia kwamba TBC inasikika mpaka kwao.
Ndiyo, ni kweli. Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani tukushukuru sana.
Yeah.
Tuna safari ndefu bado,
Yeah.
Aha.
tunakwenda Rusumo pia ya kuona na kwenyewe hali ipoje.
Aha.
Kwa hiyo nafikiri kwa maelezo yako, sijui DJ unasemaje, nafikiri kwa maelezo yake nimeona yanatosha kabisa.
Yani inatosha kabisa, inatosha kabisa.
Ila tutolea salamu kwa wenzetu au idara nyingine za serikali.
Haina shida. Haina neno.
Kutoka hapa katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, Anko G, Simamia TV.